Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu sana. Na kama ambavyo tuna kujuza na awali tulikujuza pia kuhusiana na maonyesho ya wafanyabiashara watoa huduma katika sherehe mbalimbali, na haya yanataraji kufanyika kuanzia tarehe 28 hadi 30 Aprili mwaka huu 2023, na wapo watu mbalimbali pia ambao wanashiriki katika hili. Tuko na miongoni mwa washiriki na watoa huduma pia katika sherehe hizi. Tuko hapa na Taia Leymax, karibu sana Taia.
Asante.
Tuko pia na Gertrude Anthony, karibu sana.
Asante.
Gertrude akiwa anatoa huduma za maua katika sherehe na Taia akiwa anatoa huduma za keki.
Yeah.
Na pengine tuanze kwa kufahamu, maana nimetoa tu muktasari wa huduma ambazo mnatoa. Taia, kwako, huduma kwa ujumla ambazo umekuwa ukitoa katika sherehe.
Okay, sisi Leymax Cakes tunatoa huduma za keki kwenye sherehe aina zote ikiwemo kitchen party, send off, harusi, yani big party. Unajua siku hizi sherehe ni nyingi, bridal shower. Kwa hiyo kwa ufupi tunatoa huduma za keki kwenye sherehe aina zote. Na tumekuwa tukishiriki Adorable kwa muda wa miaka mingapi sasa? Maanake Adorable sasa na miaka 6, lakini tumekuwa tukishiriki kama mara 5 tumeshiriki Adorable.
Msimu wa sita huu.
Yes, yes, yeah. Msimu wa 6 kuna mara moja tu ambao sisi Leymax tulimiss, lakini mara nyingine zote tumekuwa tukishiriki.
Na fursa ya kupata katika kushiriki kwenye maonyesho haya inakuja na manufaa gani?
Manufaa ni makubwa kwa sababu haya maonyesho yana include watoa huduma wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo fursa kwa mtu ambaye ana sherehe kipindi hiko, kwa mfano kama let's say labda una harusi, una mpango wa kuwa na harusi mwaka huu, umeona, au hata mwakani, unapita pale unaangalia watoa huduma, inakurahisishia wewe kujua venda gani nitamtumia siku ya sherehe yangu. Lakini pia kwa sisi wafanyabiashara ambao tunatoa huduma kwenye masherehe, pia pale ni platform ya sisi kujitangaza kwa wale watu ambao wanakuja kutembelea, wanaokuja kutembelea maonyesho, kwa sababu maonyesho yanatangazika kama hivi. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kutembelea ili kuweza kuona watu gani wanatoa huduma gani na nini. Kwa hiyo watu wengi wanavyokuja pale ni fursa kwa sisi kujiuza kwa wao kwamba tunafanya huduma gani na tuna pakeji gani, tuna kitu gani tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli Adorable imekuwa ni kama mkombozi kwa sisi watoa huduma kwa masherehe, kwa sababu imetuunganisha pamoja. Sisi kama vendors tayari tunakuwa tuna ile connection, kwa sababu hata mimi kama vendor, lakini tunategemeana, kwa sababu mimi natoa huduma ya keki, mwingine anatoa huduma ya mapambo, mwingine huduma ya chakula. Kwa hiyo unakuta mwingine huduma ya chakula amepewa kazi, lakini wale watu wanaompa kazi hawana mtu wa keki. Kwa hiyo unakuta anaweza akakupigia, okay, Leymax unaweza ukafanya hii kazi.
Anakutafuta.
Kwa hiyo ni vitu kama, kwa hiyo kuna connection between vendors, lakini pia tunapata fursa ya kujitangaza kwa wale watu ambao wanakuja kutembelea, na tunapata wateja wengi sana pale ambao walikuwa hawaifahamu biashara yako, lakini kupitia pale wameifahamu na wamegeuka kuwa wateja.
Naam, Gertrude, kwa upande wako unatoa huduma mapambo na maua. Mtupe muktasari pia kwa huduma nyingine ambazo unatoa ama kwa ujumla wake.
Asante. Sisi The Flower Bar tunatoa huduma ya maua, maua ya aina tofauti tofauti kama jina letu The Flower Bar, kwamba tuna offer the varieties, kwamba tunakuwa na maua ni aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatengeneza maua yenye muonekano tofauti tofauti kwa ajili ya maharusi, pia kwa ajili ya zawadi, pia kwa ajili ya event setup, pia na romantic room setup. Kwa ajili ya Adorable tupo na huduma ya main bridal bouquet kwa ajili ya maharusi. Pia tutakuwa na gift bouquet, pia tutakuwa na indoor pot plant.
Kabla hujaendelea, wakati anaweka microphone yako sawia. Sasa kabla hajakaa sawa, hebu tuambie mmejiandaa vipi sasa kutumia fursa ambazo zitapatikana katika haya maonyesho?
Kwa sababu mwaka huu Adorable fursa ambayo imepatikana kubwa ni ule wigo wa matangazo, kwa maana ya kwamba safari hii media zitakuwepo nyingi sana.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na sisi kama Leymax tuta introduce flavor yetu, tutazindua flavor mpya ambayo ni Leymax Magic Cake. Kwa hiyo tutakuwa na flavor mpya ambayo haijawahi kuwepo, haipatikani popote duniani, utaipata Leymax tu. Kwa hiyo watu waje waweze kuja kuonja hiyo flavor ya Magic ni ipi. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingine vizuri, zawadi zawadi na vitu kama hivyo. Pia keki, watu watapata fursa ya kuonja keki zetu. Kwa hiyo watu waje. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Naam, na kwa upande wenu sasa mmejiandaa vipi kutumia hii fursa?
Tumejiandaa kwa ajili tutakuja na bridal bouquets kwa ajili ya couples. Pia tutakuwa tunatoa ofa kwa zile couple ambao watakuja na kuweka oda kwa ajili ya siku yao pendwa kabisa ya harusi. Kwa mtu ambaye atatoa down payment, tunakuwa tuna ofa ambazo tutazitoa, tutakuwa na ofa tofauti tofauti. Kwa ndio fursa ambayo tutaiofa siku hiyo.
Naam, sawa kabisa.
Naam, asante sana, na bila shaka mnawakaribisha wote pia kushiriki katika hili tarehe 28
Tarehe 28 mpaka tarehe 30, yani Ijumaa ambayo ni siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili.
Mtakuwepo.
Yes, tutakuwepo pale Mlimani City. Sisi Leymax tutakuwepo kwenye Business Lounge namba 1, banda namba 1 Business Lounge.
Na kwako Gertrude, kwenu?
Tutakuwa booth namba 24.
Asanteni sana na tunawatakia kila heri pia katika maonyesho haya.
Asante sana.
Sana.
Shukran sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Tunakumbusha maonyesho haya yatafanyika Mlimani City, kwa hivyo unakaribishwa pia kushiriki huko.
Azam TV, burudani kwa wote.